Madam.
Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Zamadamu. Bado nikiwa katika wilaya ya Kilwa na imeweza kukuonesha ule mji wa kale wa Kilwa Kivinje ambao ulijengwa zama za utumwa na Waarabu. Na hivi sasa kama unavyoniona nipo kwenye kata ya Lihimaliyaoa iliyopo kusini mwa wilaya ya Kilwa, na hapa nilipo nipo ndani ya mzimu ama pango la mzimu wa Tung'ande. Pango hili ni moja ya pango ambalo limetoa historia ndefu kabisa ya chimbuko la mwanadamu. Hii ni sehemu ya pili sasa kufika katika pango hili. Uliweza kuona nikikuelezea historia ya pango hili la Tung'ande, na ukaweza kuona hata popo na ukapata maelezo yake mazuri kabisa kuhusiana na historia hii. Nimerudi tena kwa madhumuni kuja kukuhadithia historia hii ya pekee kabisa ya pango hili la mzimu wa Tung'ande. Nimeambatana na wataalamu ambao wanaijua, wanalifahamu pango hili ili wakusimulia hadithi hii kwa kina kabisa. Mimi ni Zamadamu, nipo ndani ya pango hili, nikuunganishe na wataalamu waweze kuzungumzia nini madhumuni ya safari yetu kuwepo katika pango hili kwa mara ya pili.
Mimi kwa jina naitwa Faki M Kibarabara. Tumefika tena kwa mwendelezo wa maonyesho ya pango hili ili kuwa dhahiri watu walione. Pango hili la Tung'ande lina historia kubwa tangu mwanzo wa dunia. Pango hili tangu kuumbwa dunia halikutengenezwa na watu, bali kila kitu kama Mungu alivyodhihirisha katika dunia. Kwa hiyo inaonekana lipo lilivyo kama lilivyoanza, na humu ndani inaonekana dalili ya kwamba uoto wa asili kama unavyoonekana wa miti na mambo mengine, na kila kitu kilichopo kipo hivyo hivyo tangu dunia ilivyoumbwa. Kwa hiyo nia na makusudi Watanzania wa ndani na wa nje pamoja na nchi jirani na mataifa yote tunawakaribisha kuja kutembelea malikale hii adhimu ambayo inawaonyesha watu wa mwanzo waliwahi kuishi humu, na vile vile ndipo walipopatikana kabila la Waswahili. Waswahili maana yake ni watu walioishi kwenye mapango haya kama vile wa Majongo na Wasongo. Kwa hiyo walipoibuka katika maendeleo ya maisha ya sasa, inaonekana tayari watu wamekuwa wafasaha katika kuzungumza Kiswahili na si lugha nyingine, ila kama wamekwenda shule, kama wamekwenda kusoma kwenye vyuo vya Kiarabu na kusoma lugha nyingine kama vile Kiingereza skuli, Kiarabu kwa madaris, na wamekwenda katika vyuo mbalimbali kusoma Spanish, Kifaransa na Kijerumani. Lakini sisi ni Waswahili, tunazungumza bila kukiimba Kiswahili ni fasaha. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao wako tayari. Mandhari haya ni mazuri kabisa, wanakaribishwa waje wajisikie na familia zao na kuona. Tunawaalika wananchi wa kawaida, viongozi na wa viongozi wa kitaifa na wa maeneo mbalimbali, kama vile tu wanavyotembelea maeneo mengine, kwenda kuangalia mlima Kilimanjaro, kwenda nyumba ya Mungu na maeneo mengine. Kwa hiyo wanakaribishwa sana katika kata ya Lihimaliyaoa, tarafa ya Pande, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi. Asanteni, karibuni sana.
Mapango haya yalisaidia sana watu wa mwanzo walioonekana wakiishi, waliishi mapango haya na waliweza kufaidika sana katika maficho mbalimbali. Mapango haya yametumika kama nyumba, na wa mwanzo kuishi walikuwa wamepewa jina la Wamajongo, ni kwamba ni watu walioishi kwenye majongo majongo, majabali majabali na Wasongo. Kwa hiyo lugha yetu fasaha ambayo tunaitumia ni Kiswahili sawa sawa. Watu wa maeneo haya wanao tamaduni zao ambazo ni za kimila na desturi, lakini kama wanavyoishi watu wengine. Kwa hiyo usione ajabu mtazamaji unaponiona, haya ni maeneo ya kawaida tu, unaweza kuishi na kuweka na kuzungumza na kuwakaribisha watu wengine wakajionea mandhari nzuri inayopendeza kwa watu wote. Dhima ya kufika mara hii ya tatu, dhima kubwa ni kwamba kutaka kudhihirisha tu kwamba sehemu hili sio eneo la kuogopa, ni eneo la kawaida na watu wanaweza wakaja wakatembelea maeneo haya na mambo yao yote mengine yakafanyika. Lakini pia inakumbusha historia, kuonyesha viumbe walioishi na watu walikuwa salama na hai mpaka kufikia hivi. Kwa hiyo huu ni mmoja kati ya tamaduni muhimu kuwepo katika kila nchi na sehemu mbalimbali, kama vile sehemu za milima, sehemu za mito, sehemu za visiwa, waone kama ilivyokuwa Tung'ande inavyoonekana.
Mtazamaji, umepata maelezo ya awali kutoka pango hili la Tung'ande. Huu ni mzimu wa Tung'ande ambao ndio unaishi katika eneo hili takriban kilomita 10 za pango hili, na tumefika kwa mara ya pili kukuletea mwendelezo wa kipindi hiki cha Zamadamu. Hapa nilipo niko kwenye upenuni mwa pango hili, kama unavyoliona liko juu kabisa, na mandhari yake hapa nilipo nahisi ubaridi hivi kuonyesha kama vile uko kwenye kiyoyozi. Na hapa tumetoka kwenye sehemu ya pili ya pango hili, sehemu ya kwanza ya pango hili. Sasa hivi tunakupeleka eneo jingine la pango hili kukuonesha mandhari. Leo tunakuonesha mandhari ili upatapo nafasi ya kuja kutembelea Kilwa, basi ufike tarafa hii ya Pande, kata ya Lihimalyao, na uweze kujionea uzuri wa pango hili. Mzee Faki, una mpango gani wa kuhamia hapa?
Mpango wa kuhamia tuko kwenye maandalizi. Nia yetu kufanya kila kitu, kuweka ndani kwa ajili ya kuwe na seti za kochi, kuweka meza.
Oh, itakuwa
Ili waweze kunywa kupata vinywaji. Hii ni nyumba kama
ni nyumba kabisa. Alafu unajua mkifanyia usafi hapa, lakini nasikia wenyewe wanafanyia usafi. Hakuna shida.
Kwa jina anaitwa Selemani M Kibarabara na ni mnadhimu wa katika pango hili, na hapa tulipo na tupo katika pango ambalo eneo ambalo linatumika kama ni watu ambao walikuwa wanastarehe katika kipindi ambacho walikuwa wanaishi, na eneo hili bado ni katika baadhi tu ya eneo la pango ambalo linashika nafasi kubwa. Mathalan eneo kama hili hapa lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa linakaliwa na mzee ambao alikuwa anahifadhi wa vijana wake, wakati yeye alikuwa anaishi hapa juu, vijana wake hapo chini hapa. Kwa hiyo hili ni pango ambalo kwa hivi sasa bado tunalikusudia kulitangaza, na hii TBC ni awamu ya pili ambayo imefika na tunaonyesha na kuonyesha kuwa bado ni pango ambalo halina mtisho na bado ambalo ni pango lina hadhi kubwa ya kuonekana na kutembelea watu wote.
Kuna hapa katikati vipi walikuwa na ndio wanakaa wenyewe nani wazee wa zamani hao?
Ili eneo ambalo lilikuwa linakaliwa kama nilivyoanza kuelezea, huku juu kulikuwa na sehemu labda kama ingekuwa na nini na inapandika na kufika sehemu ambayo ilikuwa inakaa wazee. Hapa ni sehemu kama ni ukumbi wa kupumzika vijana wakati wa mchana au jioni.
Mtazamaji, tuko kwenye nyumba ya watu wa kale na hapa nipo na mtunza mila. Huyu mtunza mila ndio ananisimulia mahala hapa palivyo. Hebu tutembee bwana tu kwenye nyumba ya watu wa kale, tunajidai si watu wa kwenye nyumba ya watu wa kale. Ameweza kuelezea, unaweza kuliona paa jinsi lilivyo kubwa kabisa kwa juu, na hapa ndani kuna hali ya ubaridi kabisa, na mazingira hapa ni masafi, na tunaambiwa kwamba mzimu anayejulikana kwa jina la Tung'ande ndio anasafisha mazingira haya. Labda uzungumzie kidogo, mzimu anasafisha mazingira ni vipi? Nisije nikaonekana nasema uongo.
Mzimu kusafisha mazingira ni desturi ambazo sisi tunazijua ni za kawaida, kwa sababu ni eneo lao ambalo wanalifanyia usafi, na bado katika unadhimu ambao tunauona ni katika sehemu ambazo wao wanazifanyia usafi. Ni kweli wanazifanyia usafi, lakini kama mila sisi ndio tunayejua sehemu gani ambayo labda usafi huu unakidhi kwa sasa hivi na ni sehemu gani usafi huu bado haukidhi. Kwa hiyo sisi tunazungumza na mila na ndio tunaweza tukakuta hali ambayo inapendezesha wakati wote.
Hivi sasa mtazamaji, tunakuingiza ukakione kinu cha kale. Kinu cha kale hicho niliwahi kukuonyesha kidogo tu, lakini leo na kudhihirishia utakiona kinu cha dakhari na dakhari kimo humu, kudhihirisha kwamba tayari watu wa kale walikuwa wanaishi humu. Utaweza kuona hicho kinu kiko pale, na sisi tunapanda, tumeruhusiwa na mzimu wa Tung'ande, bila wasiwasi tunapanda hapa. Ai, panapendeza kabisa. Ai. Naona mtazamaji, hata kiatu changu kimetoka huko nyuma na kiona ni kutokana na hali ya maisha hapa ni kwamba kuna milima na vile vile kuna mawe makubwa kabisa. Hey. Nimeshafika kwenye kinu sasa.
Hii hapa ni sehemu ambayo akina mama walikuwa wanaitumia kwa ajili ya kutengenezea chakula, na chombo ambacho walikuwa wanakitumia ni hili kinu ambayo ilikuwa imetumika kwa miaka hiyo ambayo walikuwa wanaishi katika maeneo haya, na ni chombo ambacho kilikuwa kinawapatia au kina, kama ni mashine ambayo ilikuwa inaitumia kwa wazee hao wa zamani.
Hebu kinu hiki unahisi kwamba waliokaa unaweza kujua miaka ya kinu hiki?
Hii miaka ya kinu hii kwa kweli bado ni ngumu sana, kwa sababu karne hizo kama tulivyozungumzia ni history ambayo tumeikuta, na history kwa mimi ambayo bado siwezi nikamaliza kuwa ni miaka mingapi, lakini bado ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika na watu ambao walikuwa wanaishi katika maeneo haya, hasa akina mama, ndio chombo chao ambacho walikuwa wanakitumia kwa kutengenezea chakula.
Mtazamaji, kipindi cha Zamadamu unaweza kuona kinu hiki cha watu wa kale. Tukiinue juu ukiona kwa umakini kabisa. Profesa Felix Chami kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mambo ya kale, changamoto nayo, tunakuonesha kinu cha watu wa kale. Ni fursa yako kuja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuchimba mahala hapa ili ujionee masalia ya watu wa kale ambao waliishi mahala hapa, wakatwanga mitama yao hapa na wakala vyakula vyao hapa. Kukichimbuliwa mahala hapa, mtazamaji na watafiti wa sayansi ya mambo ya kale hakika watagundua masalia ya vitu vilivyo chini ya ardhi. Kinu hiki kinaelea kuonesha tu yale yaliyobaki juu ya ardhi hii ya pango hili la Tung'ande. Niko nikutembeza katika pango hili na hapa nipo katika sehemu ya jikoni, pengine hapa walikuwa wanatwangia au namna gani?
Hii sehemu ya wakina mama walikuwa wanaandaa si jikoni, isipokuwa ni sehemu ambayo ilikuwa wanaiandaa kama ni sehemu yao ya kutengenezea chakula.
Hebu tuwaoneshe kule watazamaji, kuna giza giza kidogo, pengine tuingie kuangalia mandhari ya hapo. Hebu endelea kuelezea
Hapa ni mandhari ambayo kama tulivyokuwa tumezungumzia, kwa maana huku hii sehemu yote bado ilikuwa inatawaliwa na hawa kina mama Wakati wanafanya maandalizi, basi hata vijana wana uwezo wa kuja kukaa wakapumzika. Na ili giza kwa sababu ya siku kama ya leo tuchukulie kuwa ni siku ambayo ina asili kidogo ya mawingu, lakini kunapokuwa pamewaka jua bado ni sehemu ambazo hizi zote bado zinatoa mwanga, zinapatikana mwanga mzuri na zinaonyesha kabisa bila matatizo ya aina yoyote.
Giza. Mtazamaji unaweza kuona sehemu hii ni kwamba kuna giza kiasi fulani, lakini tunaambiwa kwamba ni mawingu, na kweli mawingu yametanda sehemu zote katika mkoa wa Lindi, na ikiwa hivi sasa ni kipindi cha mvua za masika, kwa hiyo mvua zinanyesha na mawingu ni kila wakati. Nimekuonyesha eneo hili muhimu kabisa la pango hili la Tung'ande nikiwa na mtunza mila huyu. Huyu ndio mtunza mila. Ukifika hapa ametutambikia na mizimu. Hivi ulitutambikia namna gani?
Tumetambika kwa sababu hauwezi ukaingia na ugeni mkubwa kama huu na watu wengi ambao labda wamekuja kutafiti jambo bila kutumia mila. Kwa hiyo ni lazima sisi kama ni watunza mila, lazima tunapofika na ugeni tuanze kutambika, na ndio tunapata fursa ya kuingia nao kwenye eneo zima hili.
Basi kama vile tumetambikiwa, ndio maana tuko hapa na tumeruhusiwa. Mzimu wa Tung'ande yuko hapa na yeye anatusikiliza kile ambacho tunakifanya na ameturuhusu tuweze kufanya, na tumeweza kuonyesha kinu hiki maridadi kabisa cha watu wa kale, na kinu ambacho kwa kweli lazima nipige picha yangu anipige nacho, nikifika Dar es Salaam nitakuwa na ukumbusho mkubwa sana.
Kwa wale wasimulizi wanasema kwamba mti ambao ulikuwa unatumika katika kinu unaitwa ni mchecheta. Ni mti ambaye ni mgumu sana toka asili hiyo.
Mchecheta.
Ni mti ambao uliotumika katika kinu hii hapa unaitwa mchecheta. Mchecheta ni mti ambao ni mgumu sana, ambao wazee wetu wa zamani walikuwa wanautumia mti huu kwa niaba ya kutengeneza vitu kama hivi, na ndio mpaka leo kimedumu. Kama angekuwa ni mti hafifu wakati huu kingekuwa kimeshaharibika, lakini mpaka leo uwezo wa kutumika tena ni kizito na kina uwezo wa kutumika tena na kufundia chakula kama kawaida.
Kizito kweli. Hakika mtazamaji, mti wa mchecheta, zama na zama, zama za moto, kinu hiki kipo hapa, na leo tumekuonesha kwa mara nyingine tena kuonesha historia ni nzuri ya nchi yetu ya Tanzania. Ni fursa wataalamu wa sayansi ya mambo ya kale kutoka vyuo mbalimbali mkafika na wanafunzi wakaja kuona kwa nadharia, kufanya kazi kwa nadharia kabisa, ama kusomea ile taaluma vizuri kabisa kwa kuchimbua na kugundua masalia. Kinu hiki kimedhihirisha kwamba kuna vitu ndani, vitu viko ndani humo. Kazi nani wa kuchimba? Wataalamu wa sayansi ya mambo kale mko wengi nchini Tanzania, mfike kwenye pango la Tung'ande, tarafa ya
Tung'ande, Pande, wilaya ya Kilwa, katika kata ya Limboliao.
wilaya ya Kilwa. Mimi nimefika hapa kukuonesha kata ya Himaliao. Ukifika hapa unaingia ndani, na huwezi kuingia, lazima waone wenye mila ndio wenyewe hawa waweze kukuruhusu na kuja hapa na kukutambikia, na utafanya utafiti wako na pengine tunatakiwa kuandika kitabu kuhusiana na pango hili. Profesa Felix Simon ameshaandika sana ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki kuhusiana na mambo haya. Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiki kinu, utafiti unatakiwa. Mtazamaji, hivi sasa ndio tunapita kona kali kabisa za pango hili la Mzimu wa Tung'ande nikiwa na mtunza mila, na hapa tunaelekea katika eneo ambapo vile vile Mzimu wa Tung'ande ndio anakaa mahala hapa. Ni mahala hapa anapoishi.
Hapa ndipo anapoishi, lakini baada ya kupanda hii ngazi ndio tunakwenda tukakuta hiyo sehemu ambayo anaishi huyo mzimu wa Tung'ande.
Twende tuende. Mtazamaji, kutembelea au kufanya utalii ni kitu natakiwa pia uwe umejiandaa vizuri kabisa, na sisi ndio tunapita ngazi hizi hapa kuelekea kwenda kukuonesha mahala vile vile ambapo mzimu huyu wa Tung'ande ndipo anapopatikana katika maeneo haya ya pango hili ambalo lipo kwenye hii kata ya Himaliao. Na hapa unafikiri kuna vitu gani ambapo mauzauza gani ambayo yanatokea pengine katika pango hili?
Kwa mauzauza ambayo tunaweza kumkuta baada ya kufika hapa maeneo bila kukutana na sisi ambao tunahifadhi hii mila, wanaweza wakashindwa hata jinsi ya kufika na kuondoka hapa kwenye eneo hili. Na bado ni maeneo ambayo kwa watu ambao hawahitajiki kufika bila kutumia mila, bado ni athari kubwa ambazo zinaweza zikajitokeza wakifika bila kutumia mila.
Ni wanyama gani wa kutisha pengine ambao wanajigeuza ndio mizimu hao? Unajigeuza. Ngoja nisubiri ipande hapa kidogo. Kuna mtazamaji, kuna majabali ya pango hili, kwa hiyo lazima upite taratibu. Wanyama gani ambao wanajitokeza wa kutisha?
Hapa wanyama ambao wanajitokeza mathalani unaweza kukuta wanatokea nyoka ama chui wanakuwepo katika maeneo hayo, kama ni wahifadhi ambao walikuwa wanatishia watu ambao hawataki kutumia mila.
Aha. Vile vile mtazamaji, unapokuja maeneo hayo unaona kiatu changu hiki kimetoka, soli inatoka. Hii ni kuonesha unapokuja kutembelea mandhari ya hapa lazima ujiandae pia na viatu. Kwa hiyo soli imeshatoka, lakini leo nitaenda kushona kwa tampa fundi anitengenezee.
Sawa sawa.
Haya. Tunashukia kwa ndani? Huku kwenye mwamba. Haya haya.
Hapa tunaelekea kwenye sehemu ya maisha ya mapopo.
Aha. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena naenda kukuonyesha wale popo. Wale popo wanatisha kidogo, lakini lazima tukakuoneshe, na tunapiga kona za pango hili kuelekea kwenye kivutio cha popo. Na huku kwenye popo, hao popo ni popo mizimu, ni popo wa namna gani?
Ni popo wa mizimu.
Aha.
Maana kama hivi tulivyokuwa tunakwenda.
Sogelee, sogelee. Sogelee karibu sasa tuko kwako.
Kwa maana kama hivi tunavyokwenda,
Hao popo ni popo wa namna gani?
Ni popo wa mizimu. Na kama hivi tunavyokwenda kwa kuonyesha kwa mizimu imekubalika, bado watakuwa na furaha kubwa ya kuonyesha kuwa tulichokuwa tumekifanya bado tuna amani nacho, na watu tuliokuwa tuna furaha nao bado watakuwa wana amani ya kutosha.
Haya, mimi mtazamaji, ndio tunashuka kwenye mlima huu tayari kwenda kukuonesha himaya ya popo wa kimizimu, mzimu wa Tung'ande. Na kwa kweli panapendeza, pana misitu mizuri, panavutia, na tunatalii kukuletea utalii wa ndani, kukuonesha rasilimali kale ambazo ni vivutio vya kihistoria katika nchi yetu adhimu ya Tanzania. Mr. Faki, ninyi mbona mnarudi kutoka huko? Mtazamaji, mimi ni Zamadamu, nipo ndani ya pango la Tung'ande nikiendelea kukusimulia hadithi za watu wa kale wameishi hapa kwa karne nyingi kabisa. Na leo hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki, tokea nimeanzia kukutembeza kule nikiwa Penuni. Hapa nipo katikati ya pango ambalo linasadikika lina kilomita zipatazo 10. Ni pana, liko mwambao wa bahari ya Hindi. Na hapa nyuma kuna ukumbi mkubwa sana ambao watu wa kale waliweza kupumzika na kupata vinywaji vya kienyeji na kupata vyakula. Hivyo basi leo hii na teremka chini huko, nitakuonyesha pia wale popo wa kimizimu ambao wamejaa tele. Nipo hapa nimebeba begi hili mtazamaji, ni kubeba vifaa mbalimbali ambavyo vinanisaidia katika kazi yangu hii ya kukutangazia kipindi hiki cha Zamadamu. Ni Zamadamu sehemu ya pili, nikiwa katika pango la Tung'ande. Tuelekee sasa huko ndani, niwakaribishe kwenye nyumba ya mzimu wa Tung'ande.
Yeah. Tunakuwa na mizizi mirefu namna hii inatembea hewani.
Mtazamaji, tunaingia kwa taabu kidogo. Tayari tumeshaingia ndani ya ukumbi.
Ngoja nitangulie.
Giza.